Mashabiki wamemtukana matusi mengi sana meneja wa Diamond Platnumz kuitwa Sallam SK Mendes, ambaye ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na Babu Tale wakiwa wamevalia jezi za timu ya Lipuli kutoka Iringa. So Sallam SK ameandika hivi: habari za muda huu waungwana, tumepigiwa simu na vyombo vya habari kila sehemu kuulizwa juu ya nyimbo mbili za Diamond kufungiwa. Nimeona tukiwa kama taasisi huaga tunafanya vitu kwa kutokukurupuka, sie kama WCB Wasafi. Tulipoona taasisi yetu inakuwa kubwa tukaomba ulezi kwa Paul Makonda ambaye ni kiongozi wa serikali mwenye kupenda maendeleo ya vijana. Kwa hiyo nyimbo zote za WCB kabla ya kutoka lazima mlezi wetu azipitie. Kuna nyimbo nyingi ameshazizuia, zinazotoka basi ameridhia yeye binafsi zitoke. Kwa hiyo sioni sababu ya nyimbo ya Hallelujah na Waka kufungiwa kama inavyosemekana, maana sisi hatujapata barua ya kuwa nyimbo hizo zimefungiwa, na kwa sababu ipi? Kama kweli zimefungiwa basi mlezi wetu ataweza kuongea mengi zaidi yangu mimi. Nawatakia weekend njema. Akasema pichani nipo na Babu Tale tumevaa jezi za Lipuli. So mimi nikasema acha nicheki comment za watu, watu wanasemaje kuhusiana na kile ambacho amekiandika meneja wa Diamond Platnumz. Wa kwanza anasema kaandika nini huyu sasa? Wa pili anasema ujinga ni kufikiria Makonda ndo Mungu, akisema kitu apingwi. Watatu anasema hasa akipitisha Makonda ndo nini, hazifungiwi. Mwingine akasema anaongea na simu au. Mwingine anasema hapo kwa uelewa wangu mdogo, mlezi na mameneja ni mizigo. Mwingine anasema kumbe huyo kataja jina la Bashite ndo anayewapa kiburi, du bandugu mmepotea. Mwingine anasema akauliza kaa chini ufikiri kabla ya kuandika. Mwingine anasema mimi nawashauri muende BASATA mkapate maelezo vizuri, nafikiri bado haijajulikana kama ni audio au video. Da, hadi mimi naona aibu. Huku mzee Sallam SK umeonyesha udhaifu mkubwa sana wa kuchanganua mambo bobu. Mwingine ameandika wewe Sallam SK wamehaki kichwa yako, pambana. Anasema urudishiwe. Kwa hiyo Makonda ndo BASATA yenu du, hizi ndo basi zilizofungwa injini ya Toyo. Kuna wengine ameandika maelezo mengi sana ambayo amekuwa na matusi au vipi bana, lakini maelezo yako mengi sana, unaweza kupita Instagram kwenda kucheki nini ambacho kinaendelea huko kati, manake Sallam SK Mendes amekinukisha Instagram, anatukanwa kinoma noma kwenye akaunti yake baada ya kuandika maelezo kwamba Makonda amepitisha. Watu wanauliza huyo Makonda ni nani kwanza, na yeye amepitisha kama nani? Kati BASATA wamesema wai msiende BASATA, na wao wanachosema kwamba hawajapata barua. Hii imekuwa ni issue ambayo wengi wanaichukua na kuitafsiri kwamba nini sasa maana ya BASATA, manake BASATA hawajaandika barua kwa wasanii husika kwamba bwana ngoma yako inafungiwa kwa sababu 1 2 3, wamefungia tu. Naitwa Game D Gami, tiba burudani. Kwa leo naishia hapa, nimeamua kurudi tena Zimbabwe na wanangu, twenzetu Zimbabwe.
Wengi mlijiuliza Lonteka ni maaskari, mkantafuta vituo vyote Central hadi Sitaki Shari, wakasema wajui nilipo, mama alienda hadi mochwari. Da.
Okay, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia kwa washikaji ili tuendelee kuwa familia moja kubwa zaidi. Gami TV Online, mimi naitwa D Gami, tiba burudani.